Kuna alama nyingi, lakini miongoni mwa alama hizo ambazo zinakujulisha wewe kwamba mtu huyu ni mchawi, usije ukenda kwake kuona labda ni ustadhi anatibu kisheria, basi kuna alama hizi inafaa uzijue ili mtu usije ukenda katika kwa mtu huyo, kwa sababu ni alama kwamba huyo ni mchawi, ni mshirikina. Miongoni mwa alama hizo, yasalu an ismika wasmi ummik, anakuuliza kuhusiana na jina lako, unaitwa vipi na mama yako anaitwa nani. Kwa hivyo hii ni alama yenye kuonyesha kwamba huyu ni mchawi, ni mshirikina, kwa sababu mtu huwa anatajwa kwa jina la baba yake fulani bin fulani na sio fulani mama yake fulani. Hii ni alama ya kwanza. Kwa hivyo fahamu, mtu anakuuliza jina lako nani, mama yako anaitwa nani, huyu mshirikina, mchawi, ujiepushe nayo, usije ukenda kwake utapata dhambi. Na alama nyingine, au wakati mwingine anakupa habari kwamba wewe jina lako ni fulani na unatoka pahala fulani na umekuja kwa ajili fulani. Ni mashetani, majini ambao wanamtumikia ndio tayari wanampa habari ile. Kwa hivyo usije ukasema ama huyu mtaalamu anajua yote haya. Hapana, hii ni alama kwamba mtu huyu ni mshirikina. Wakati mwingine yatulubu hayawan bisifatin muayyana, anataka umpelekee mnyama kama ndege, kuku au mbuzi mwenye sifa maalumu, kwamba lazima awe rangi nyeupe asiwe na doa, au rangi nyekundu asiwe na doa, au mweusi asiwe na doa lolote, au mweusi wazi wazi. Mnyama huyu yazbahu, anamchinja, wala yadhkuru isma Allah, wala hataji jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati wa kuchinja mnyama huyu, imma damu ile atataka ujipake au aimwage pahala fulani, anachinja kwa ajili ya majini. Kwa hivyo hii ni moja katika alama za mtu ambaye ni mshirikina. Wakati mwingine yatulubu atharan, anataka umpe chochote anachovaa huyo ambaye anataka kumfanyia ushirikina. Kwa mfano ile anaovaa ambayo inagusa jasho, kama vile fulana, kofia, kama vile nguo ya ndani, kama vile kihanjifu anachojifutia, ili afanyie ushirikina, ili adhurike huyo ambaye anataka kufanyia huo uchawi. Au wakati mwingine anataka, kama haiwezekani kupatikana hivyo, anataka uchukue ile sehemu ambayo anakanyaga katika mchanga wake, anachukua ili uchukue umpelekee yeye. Ukishampelekea anafanya ushirikina wake, na mtu huyo anakuwa anadhurika. Lakini yote haya biidhnillah, kwa idhini ya Allah, sababu uchawi upo na unadhuru kwa ushahidi wa Qur'ani, wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah, hawana uwezo wachawi wa kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhini ya Allah. Kwa hivyo Allah alipoleta istithna illa biidhnillah, ni kuonyesha kwamba uchawi upo na unadhuru. Uchawi upo na unadhuru, lakini kwa idhini ya Allah. Uko uchawi ambao mtu anaumwa na uko uchawi ambao mtu anakufa, lakini kwa idhini ya Allah. Unaua kabisa, lakini kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhu ma huwa yufarriqu baina almar'i wa zawjati, na watu uko ambao wanamfarikisha mtu kati ya mtu na mkewe, au kati ya mtu na yule ambaye anampenda, wakafarikiana wakawa ni maadui, kumbe ni uchawi ndio uliofanyika. Sasa haya ambayo huyafanya, kwa hivyo watu wanatahadhari nao, ndio tukatakiwa sisi, kwa sababu watu wabaya wanachukua ile athari. Basi hata unapokata kucha, unapokata nywele, usitupe tupe tu, lazima uwe na tahadhari. Sio kwamba unatupa tu, uwe na tahadhari. Nakata basi unazifukia pahala maalumu, sio unatupa tupa tu, sababu watu wabaya vitu hivyo ndivyo wanavyotumia. Mtume salama aliporogwa, sio mnafahamu Mtume salama kama karogwa na Lubaid bin al-Asam Myahudi, na alichorogea ni nini? Alirogea unywele wake, unywele wa Mtume salama akautia katika karara la mtende dume.
Halafu akautupa katika kisima cha Dharwan. Hadithi sahihi, rawahu Imam Muslim. Mtume sallallahu uchawi ukampata, ikawa kaannama yafalu shay'a wala yaf'al, kama kwamba anafanya jambo wala mtume alikuwa hafanyi, lakini amelindwa katika yale masala ya wahai, alikuwa sio huko, ni yale mambo ya kawaida. Alikuwa kama anataka kumwingilia mkewe lakini hawezi, na mambo kama hayo, mpaka akaja Jibril akamfahamisha kwamba uchawi umetiwa katika kisima cha Dharwan. Akafuatana na masahaba wakenda wakautoa uchawi ule. Msimulizi wa hadithi wanasema yale maji jinsi uchawi ulivyokuwa mkubwa, kaannahu alhina, kama kwamba ni hina, yani imepiga rangi yale maji uchawi uliofanywa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo uchawi upo, uko wa kuua, uko wa kudhuru, na uko ambao unafarikisha baina ya mtu na yule ambaye anampenda. Lakini yote haya hatujatakiwa sisi tuingie katika ushirikina moja kwa moja, unatakiwa mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Soma katika nyumba yako Suratul Baqara, soma katika nyumba yako Suratul Baqara, hiyo ni kinga kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma Ayatul Kursi, Qur'ani yote ni dawa, lakini hususa katika mambo hayo hizi sura ambazo nakutajia, soma Ayatul Kursi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayesoma fi lailatin fahuwa amin, atakayesoma katika usiku yeye atakuwa yuko amani, yuko na salama, hata tusbiha, mpaka inaingia asubuhi. Hadithi sahihi, rawahu Imam Muslim. Soma akhiri fi surati Al-Baqara, sura za mwisho katika surati Al-Baqara, kuanzia amana rasulu bima unzila ilayhi mpaka kwenye dua zile. Imethibiti katika Sahihi Muslim, mtu anaposema rabbana la tuakhidhna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina qala Allah ta'ala qad fa'altu. Hadithi sahihi katika Sahihi Muslim. Ukisoma dua hizi Suratul Baqara mwisho, Allah anasema nitafanya hivyo wewe mja wangu, nitafanya hivyo wewe mja wangu, nitakukinga na mabalaa. Kwa hivyo hizo ndio mambo ya kusoma na sio kwenda kwa waganga. Soma Almuawidhataini, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, zitakukinga na mabalaa. Mtume sallallahu ameelekeza bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiun alim. A'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Zote Mtume ameelekeza. A'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa wa dharaa wa baraa wa min sharri ma yanzilu minas samaa wa min sharri ma ya'ruju ilayha wa min sharri fitani al-layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruku bi khair ya Rahman. Yule ambaye amesikitika kwamba hapati usingizi, ana wasiwasi, Mtume akamwambia sema a'udhu bikalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdhurun. Akaenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, sasa baada ya kuisoma dua ninapata usingizi vizuri sana, hata kama nitalala katika nyumba ya simba sina wasiwasi. Kwa hivyo dua namna hii, amanna billahi alazim, a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim, amanna billahi alazim wa kafarna biljibti wa taghut wastamsakna bil urwati alwuthqa la infisama laha wallahu samiun alim. Dua hizi kinga Mtume salama ametufundisha tusome na tusende kwa waganga wala kwa wachawi wote.